Awali ya yote nalazimika kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, kwa kutujalia neema zake nyingi. Tunatumia hadi sasa, tunatakiwa tuseme alhamdulillah. Lakini tumwombe Mwenyezi Mungu tutumie neema zake katika yale yanayomfurahisha na tuwezeshe kwa mapenzi yake kuyaacha yale yanayomchukiza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuwashukuruni nanyi kwa makusudi kabisa kuamua kuitikia wito huu ambao mmetakiwa kufika. Tunasema asanteni sana. Kama tulivyotambulishwa, sisi ni wazazi wenzenu ambao kwa makusudi tumejitoa kuja kubadilishana mawazo ili kufikia mustakabali mwema wa watoto wetu. Hapa tumekuja kukumbushana na kuhamasishana juu ya mtihani watoto wetu ambao watafanya mwishoni mwa mwaka huu. Leo tumekuita kwa ajili moja tu, tumekuita kwa mwanao wa darasa la saba, ingawa yamo mengine yatawagusa mpaka darasa la kwanza na kule. Tumekuja kukumbushana hapa. Darasa la saba ni darasa hatari kuliko madarasa yote unayojua wewe, si form 2, si form 4, si form 6. Darasa la saba ni darasa lilotaka kazi ya kweli kweli, na kazi hii lazima wafanye watu watatu, wawe tayari. Awe tayari mwanafunzi ambaye huyu anataka kujengwa utayari wake na mzazi wewe na mwalimu. Tukifanya hivyo, maana yake mtoto huyu anao uwezo. Na sisi sasa hivi hatuhamasishi tena michipuo, tunataka watoto wapasi vipawa maalum. Kuna kazi ya kweli kweli wewe mzazi, kuna kazi ya kweli kweli kwa walimu, na mashallah walimu wamekuwa tayari kwenye haya. Mtoto wako awe tayari, ambaye mtoto huyo ndio tunataka akapasi huko kipawa. Tena kapotea mtoto ndio angalau apatie michipuo. Sisi tunafahamiana wazazi, tunatakiwa twende kwa mujibu wa wakati. Hivi sasa hivi mtoto anatakiwa asome, sio kenda skuli. Sasa hivi mtoto lazima asome, na kusoma yenyewe lazima asome science. Kuna kitu kinaitwa science, adili katika masomo ya science, lakini haswa likiwemo somo la hesabu na somo la physics. Huyo ndio anaitwa kasoma. Utaambiwa kapasi pasi ngapi, ikiwemo pasi ya hesabu au lakini ikawa haimo pasi ya dini au kiarabu. Kasikiliza, unatakiwa chuoni, unatakiwa wapi? Anaanza na diploma, na diploma yenyewe ndio tunazungumza diploma ya. Kwa hivyo wazazi, hebu tuamkeni, tuamkeni, kwa sababu sasa hivi lazima mtoto asome, na hakuna mtoto hana akili. Ah, mimi mwanangu hana, hakuna watoto, hakuna hana akili, sie watu, hakuna mtu hana akili, zinapishana tu kama tulivyo, wengine wafupi, wengine warefu, lakini ziko hivyo hivyo. Lakini hakuna mtu zero, hakuna mtu huyo. Tena wana uwezo watoto wetu, wana uwezo. Mwaka jana tulipokuja hapa, tulikwenda kuzungumza na walimu kule, wanafunzi, tuliwaambia walimu, mtoto huyu na huyu kwa uwezo wa Allah watapasi, ongezeni nguvu. Tulikwenda Ghana kule, tukazungumza na wanafunzi, tukawaambia walimu, mtoto huyu na huyu ongezeni nguvu, watapasi. Anaonekana yule mtoto kwamba kwa uwezo akaojengwa mazingira, lazima mtoto. Kwa hivyo tuwahangaikie watoto wetu, tuwapunguzie mizigo, tuwashauri vyema, tuzungumze nao kirafiki, wapende kusoma, waache utoro. Na nyie wazazi msiwatoroshe, msiwatoroshe watoto. Wazazi wengine watoroshe watoto, msiwatoroshe, waje skuli. Kwa hivyo lazima muwe karibu na walimu. Tena rahisi hivyo, rahisi. Vipi mwalimu, salamu aleikum. Salamu, vipi hali? Hamjambo? Mmepapuka hapo, mmeraruka? Ah, haya mimi napita tu, fulani anakuja. Ushamaliza dakika 5 zikutumia. Ushamaliza kazi hiyo. Tena mwalimu, ah, njoo, imekuwa heri ulipokuja. Kumbe kuna wewe hujajui. Kwa hivyo tujengeni mazingira ya kupita shule kuwafuatilia watoto, tusingoje kuja kulia mwisho. Kwa hivyo wazazi wenzangu, hasa kina baba, sasa hivi watoto wetu hawa tuwajengee msimamo ili wasome. Tukiju hata alosoma hapa na hapati ajira, si kweli? Atajiajiri mwenyewe, ataajiriwa na ataajiri na wengine. Tunaposoma hapa tunazungumza taasisi zote, taasisi za dini na dunia, mtu asome. Ukitizama wenye kufanikiwa, mwalimu yupo, mfuateni baadaye. Wenye kufanikiwa wote ni watu ambao wamesimama katika ukaribu wa Mwenyezi Mungu, wana imani juu ya Mungu. Au wanaopasi michipuo wote wapateni walimu, si mwaka huu, hata uko miaka nyuma wapateni. Kwa hivyo wazazi wenzangu, tukabadilike kuanzia sasa, kuanzia leo hii tuwapangie watoto timetable yao ile ya skuli tunaijua, halafu tunawekea na yao.
Ambao sisi tutawapunguzia hayo majukumu. Mtoto wa darasa la saba anatakiwa awe huru, kwa sababu anatakiwa aende kipawa kule aanze 100 aje kwenye 80, na hiyo kila somo manake hiyo si kazi rahisi, lazima awe na muda mkubwa wa kufanya mambo haya. Sambamba na hilo, manake lazima watoto wahudhurie shule. Utoro, bado kuna watoto watoro, niligusa pale, na utoro huu umejigawa mara tatu. Watoro watoto wanatoroka wenyewe, watoro watoto tunawatorosha, lakini mtoto kutoroka mwenyewe anakuja nusu skuli, akitoka recess moto, kuna jambo kindalifanya. Tunasema watoto wasome ili wawe na maadili mema. Hawezi kuwa mtoto ana maadili mema kama ana ujinga. Ili wapate maadili, watoto wasome. Elimu ndio inapeleka mtu kwenye maadili. Sisi tunakimbia hivyo vitu. Jamani, wewe huwezi kulea peke yako, huwezi. Lakini ukaja ambiwa jambo tu na mwenzio unakurupuka, wake wanamshinda, anataka kuniingilia mie wangu, kakusaidia huyo, kinga na kinga, ndio moto ukawaka. Kwa hivyo unashindwa kuambiwa, hata kama mtoto haendi skuli, kamuona mzazi pale yuko migombani, unashindwa kuambiwa kwa sababu mdomo kusha uchongo, umekuwa kama kasuku. Watu wanakuogopa, wanamuona mwanao tatizo baya, wanakuogopa, hawaji kukwambia. Peke yako huwezi kulea. Tujitahidini tuwafuatilie watoto, lakini tuongoze katika misingi iliyokuwa mizuri. Hapa ndipo ambapo tunaweza tukafika.